Kichapo, pokea kichapo. Na ajulikane. Pokea kichapo, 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 pokea kichapo.
Hallelujah, church.
Amen.
Hallelujah, church.
Amen.
Hallelujah, church.
Amen.
So I hope leo mmefurahia kwa sababu tumejifunza kitu moja ya maana. Tuko in the mood. Sawa? Oh, natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Oh, natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Oh, natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Unaweka mlango, naweka dirisha, naweka mabati, nalala ndani.
Naweka mlango, naweka dirisha, naweka mabati, nikae ndani.
We. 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 Umekuja kulala kanisa? Eh? Umekuja kulala kanisa? Kwani are we competing? Umekuja na kofia ya red kama mi. Hapa mtu peke yake anaruhusiwa kuvaa kofia ya red. Mimi. Toka kwanza umetoa sadaka pesa ngapi? Hujatoa? Amuka, amuka, toka hapa. Toka hapa na makofia yako. Toka. Sijasema toka huko. Toka na huko. Oh, natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Oh, natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Oh, naweka dirisha, naweka mlango, naweka mabati, nalala ndani.
Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Unatengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Unaweka dirisha, naweka mlango, naweka mabati, nalala ndani.
Naweka mlango,
Naweka milango, naweka mabati,
nikae ndani.
So from today, I want us to look in the book of, you can have your Bibles. Mfungue kitabu ya Marko, Mark 20, verse 15. Makofi yako, hebu tusomee hapo.
Pastor, umesema?
Nimesema kitabu cha Marko 20:15.
Marko 20 sioni.
Unatumia Biblia gani?
Natumia New Edition.
Ulinunua wapi hiyo Biblia ulinunua wapi?
Kwa bookshop.
Bookshop wapi?
Hapo huko.
Uko sure hiyo Bible hujanunua pale nini pale River Road? Haujanunua hiyo Bible inakaa ya River Road. Eh?
Kama
Hii si ya River Road hii. Hata haina Genesis. Kwani I normally tell you we have a dealer mahali unaweza chukua Bible. Sasa kama hiyo haina Genesis, haina verses enough, I don't understand. So kama haina hiyo kitabu nimkwambia usome, how comes? I don't understand. Umeona watu wengine hapa, kama huyu nimefukuza hapa, amekuja kulala kanisa. Hao wengine wote hapo nyuma ni watu, mtu anakuja hana hata 5 bob, na unakuja kanisa hauna hata 5 bob. Kwani pastor atakula aje? Pastor atavaa aje? Gari ataweka mafuta na nini? Eh? Unataka mwambie eti pastor wenu alionekana amepanda nduthi, sijui akaanguka kwa mtaro nayo. Eh? You need to give tithes and offerings. You need to pay your tithes and offerings.
Offering.
Ndio pastor apate chakula. At least hii kanisa yetu tupate PA system mzuri, tununue keyboard mzuri. Eh? At least tukue na, mnaona bado hiyo church yetu haijajaa vizuri. Eh? Tunataka kondoo wengi. Na ukitaka kondoo wakuwe wengi, lazima uonekane kwako iko sawa.
Kuko sawa.
Sawa.
Wewe nikuulize, ukitaka wenu wakuje kwako na hauna hata kiti ya kukalia, watakuja?
Hawawezi.
Hauna TV? Hauna wifi, watakuja kufanya nini?
Hakuna.
Lazima ukae na hizo vitu ndio at least wakikuja wana
Comfortable.
feel comfortable. So kutoa katika kanisa ni kitu ya maana sana. Eh?
Ndio.
Kutoa ni kitu ya
Maana.
Maana.
kutoa ni kitu ya maana sana. Ndio unasikia wanaimba aje? Toa ndugu,
Toa dada,
Toa kaka.
toa ndugu,
toa dada,
Uli.
toa ndugu. Anasema aje? Hebu
Uli. Toa ndugu, toa dada, toa
toa dada,
ulicho
ndugu, toa dada, ulicho nacho
ulicho nacho wewe
Bwana
Mungu atakuona mpaka moyoni mwako.
mpaka moyoni mwako. Mungu atakuona mpaka wapi?
moyoni mwako.
Moyoni
So usipotoa,
hautaonekana
anakuona tu kwa nywele, atakuona tu kwa nywele, kwa sababu mema sasa. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe Bwana anakuona mpaka moyoni.
mpaka moyoni mwako.
Sasa unakuja kanisa, umeng'ara vizuri, umedunga, umekula, lakini hutaki mtumishi wa Mungu apate chakula. Eh? Sasa unataka nikuje ni faint hapa mbele?
Hiyo ni makosa pasta.
Hapana.
Ama mnataka pastor kuwa anawapigia na reverse call?
Hapana.
Pastor anafaa kukupigia simu. Eh? Asina mwambie umelala njaa na kutumia kakitu. Sasa hiyo kakitu itatoka wapi kama hamtoi sadaka jameni? Eh?
Haiwezi.
Haiwezi, si ndio?
Ndio.
So umeona kuna maana mingi sana. Kuna maana mingi sana ya inaelezea kwa nini mnafaa kutoa sadaka. Sawa?
Ndio.
Kabla tumalize masomo ya leo ambayo imekuwa ni juu ya kutoa, ningetaka mmoja tuongoze na wimbo ya praise and worship kidogo.
Ni hivyo.
Anasemanga je, ile mkono inatoa ndio inafanya nini?
Ndio inapokea.
Napokea,
Pokea.
Ile mkono inatoa inafanya nini?
Ndio inapokea.
napokea,
So ukitaka kupokea inamaanisha
Upeane.
utoe.
lazima utoe. Wewe unaangusha nini kwa church?
Oh, Pasta, hii ni risiti ya sadaka.
Unaangusha nini? Receipt. Sasa ulikuwa umetoa pesa ngapi?
Nilikuwa nimetoa 200.
200 peke yake.
Eh, last week nilitoa 500.
At least umejaribu. Simama, simama upokee baraka. Pokea baraka. Pia wewe unataka kupokea baraka?
Amen.
Ndio.
Okay, pokea na wewe baraka. Kila mtu atapokea baraka yake.
Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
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 Naweka mlango, naweka dirisha, naweka mabati, nalala ndani.
Naweka mlango, naweka nikae ndani.
dirisha, naweka mabati,
Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
So nikisema kwamba we need to pull up our socks, tunafaa tumtolee Mungu, kwa maana Mungu amekupea uhai ya bure.
Ndio.
Amekupea uhai ya bure, na we jiulize, ni watu wangapi wanakuwa wamekufa?
Wengi.
Ni watu wangapi wanakuwa wamekufa?
Wengi.
Sasa wewe unaamka kila siku unakuja kanisa, unatolea Mungu 50 bob. Kwa 50 bob unaweza nunua nini?
50 bob. Hata 50 sahii nyanya ni shida.
50 bob huwezi nunua nayo nyanya na upike ununue na mboga.
Hauwezi.
Sasa ukitolea Mungu 50 bob, unataka pastor anunue nini? Bolgam. Pastor anunue polygam akule, ama anunue tropical, ama anunue dawa ya panya akunywa akufe. Eh? So ningependa leo tumalizie hapo, but nita introduce masomo ya next week kabla tumalize. Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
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 Naweka dirisha, naweka mlango, naweka mabati, nalala ndani.
Naweka dirisha, naweka mlango, naweka mabati,
nikae ndani.
Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani.
Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ningeomba mkae kidogo, kuna kitu kingine tulikuwa umesahau. Nimepata ripoti, nimekumbushwa hapo nyuma, kuna mmoja wetu ameweza kupata matanga. So ningependa tujiweke katika nafsi yake tuweze kumchangia angalau pesa kidogo. Unajua ni mshirika wetu mmoja hapa, na kama kawaida mshirika wetu akipata shida huwa tunafanya nini?
Tunamchangia.
Huwa tunamchangia.
Mchangia.
Hatuwezi wacha mwenzetu akiwa ana masimu ya takataka napigia sasa hivi. Haya, so tukiendelea, tunasema kwamba mmoja wetu vile amepata mazishi tunafaa kumchangia. So ukitoka hapa unapitia kwa clerk, pitia kwa clerk, kwa sababu kuanzia next week tunafaa kuangalia clerk. Uende na risiti yako, kwa sababu vile tumesema vile masomo
Shalom! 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 Pokea kichapo! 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 Na ajulikane, for it must be known that our God from heaven has sent us, that our God from heaven has given us direction. Our God from heaven Says no more lying to the sheep, no more lying to the people of God. You who has been lying to the people of God, why? Why? Why do to the people of God? Why lie to the people of God? Why?
Wakati wa adhabu kwa wote waongo, wakati wa adhabu kwa wote wanaodanganya umefika, umefika. Wafu watafufuliwa, vipofu wataona, na waongo watachizika, na watatenda matendo yao, matendo ya zinaa, kuchanganyikiwa ndani ya kanisa za urongo, na adhabu ya kanisa za urongo imefika.
It is time for the world to see what happens to those who lie about the word of God, about those who lie to the people of God. It will be seen, for he has lied to many. He has done wrong to many. Who you will start by telling the people of the world what your name is, why you've been doing this. And the world shall know that the saviors of the world are here. The saviors of the nations are here. The people, the God chosen, the anointed, who will provide guidance to the people of God through Jesus Christ, who is in heaven. And the fire from heaven will burn the people who lie, the people who will see, and they will be crazy enough to see the fire burning, burning their bodies.
Nipe chombo cha ukweli, na yoyote mwongo mbele ya kanisa atajulikana, na huyu mke wake pia atapokea adhabu. Pokeeni kichapo, pokeeni kichapo, pokeeni kichapo.
The world shall see and shall reckon that the Savior of the world are here. The nation will be saved, and the ones who will lie to the people of God will see the fire from heaven, the fire of Elijah, the fire to burn them. For they shall see what has happened here will only be a lesson to them. This will only be a lesson to each and every one of them, and they shall speak the truth.
Na yeyote aliye na macho na ataona, ila ili kuweza kuona ukweli. Macho ya Mungu Baba ndiyo yatakayoweza kuwakomboa, na tutasimama katikati ya wanaotafuta neno la Bwana na walioangamia, na tutakuwa watetezi wao. Na yoyote anayeumia ni wakati wake wa kujitokeza na kuleta jina lake ili akaweze kuondolewa kwenye giza la ulimwengu, giza linalowachanganya, giza la makasisi waongo na adhabu ya makasisi. Watachizika wote, wote watachizika na watapatikana na wataadhibiwa. Brethren,
And it shall be known that today Marks the beginning of all the evil doers with the word of God. Because the anointed are here. The anointed, when they step in the house, it shall be cleansed, because they shall represent the light of heaven, the star of heaven. They are, just as yesterday it came, they are the lighting in heaven. Hawa ndiyo nuru kwenye giza, nuru kwenye giza.
Watakatifu, watakatifu ndio watakaokomboa ulimwengu. Watakatifu wawili walio na nguvu ya kuongoza malaika, walio na nguvu ya kutibu magonjwa, walio na nguvu ya kufufua waliokufa, walio na nguvu ya kuleta kizazi. Baraka zinaletwa na watakatifu, baraka zinaletwa na watakatifu, na yoyote atakayetajwa jina na watakatifu, basi maisha yake yamebadilika na ataondolewa kwenye madhabahu ya kuchanganyikiwa. Na ni wakati wa nyote kukombolewa pamoja na watoto wenu, pamoja na familia zenu, mtakombolewa.
The blessed are ready to bless the nation. The blessed are ready to bless each and every one. Each and every one of you who is ready and who is ready to give out their names. Before we came, our Lord asked us to give the three names that Rashid had taken, the three women, the three ladies who our God from heaven say that we will come and we will bless them. The three names of the three women who we will bless together, because the anointed ones, when they will say the three names of the three women, they shall receive whatever they shall need, because they will be the blessed. The names of the three women.
Na wote wote watakombolewa, na watakaotajwa tutakaowataja watabarikiwa, watabarikiwa. Na ni wakati wa kuleta majina yenu mbele za Bwana. Watatu walioteuliwa na wanapaswa kusimama na njia za Bwana.
This is only but a lesson. This is only but a lesson. This is the beginning of something that will be coming to the nation. This, the fake people, the fake pastors who are commanding our people, who are leading our people in the wrong direction. We shall cleanse each and every situation. We shall cleanse each and every house. We shall cleanse each and every name. We shall cleanse each and every pastor. We shall cleanse the whole nation. We are starting with this. This is only but a lesson. Wake up, you evil person. You fake pastor.
Ewe
Why have you been lying to the people? Why have you taken the name of God in a wrong way? Why? You will answer in pain. You will answer while the fire from heaven will be burning you. And you will know that our God from heaven is not to be joked with.
Ewe mwana wa shetani, simama kwa miguu yako.
You will wake up. You will wake up.
You will wake up because you know what shall happen 100 times on you. Wake up. You shall wake up to the whole world will see that the anointed ones are here and all evilness will end.
Nisamehe pastor, sikuwa najua. Waliniuzia hizo Biblia. Waliniuzia hizo Biblia.
Shut up!
Nisamehe.
Shut up!
Nisamehe. Nisamehe, sikuwa najua. Niliuziwa. Niliuziwa hizo Biblia. Nisamehe.
Chomeka!
Niliuziwa hizo Biblia.
Chomeka!
Nisamehe.
Chomeka!
Niliuziwa.
Chomeka!
Niliuziwa.
Chomeka!
Niliuziwa.
Chomeka!
Niliuziwa.
Chomeka!
Niliuziwa.
Chomeka!
Niliuziwa.
Chomeka!
Sichomeke. Sichomeke.
Na
Sichomeke. Hapana.
huu
Hatutaki. Hatutaki.
Hawa watu.
Hatutaki. Hatutaki.
ni mwanzo wa mwisho, na watakatifu watawamaliza wote,
Nisamehe. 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 Nisamehe.
watawamaliza wote, na wote watakombolewa.
Nisamehe. Nisamehe.
Chomeka!
Nisamehe. Nisamehe.
Chomeka! Chomeka!
Nisamehe.
Chomeka!
Nisamehe.
Wote,
Nisamehe. Nisamehe.
wote wataangamizwa.
Nisamehe. Nisamehe.
Nisamehe mtumishi wa Mungu.
Nisamehe.
Nisamehe. Nisamehe mtumishi wa Mungu.
Nisamehe. Nisamehe.
You shall go down. Go down.
Nisamehe. Nisamehe.
Wanachomeka.
Nisamehe.
You and your wife.
Wanachomeka.
Nisamehe.
You and your wife.
Ni moto. Ni moto.
Nisamehe.
Ni moto.
Nisamehe.
You and your wife. Why do you seek forgiveness? Why do you seek forgiveness right now?
Hatukujua tukichukua Biblia.
Nisamehe.
Why?
Sikuwa najua.
Hatukujua. Hatukjua. Nisamehe pastor.
Nisamehe.
Ni kwa nini? Ni kwa nini?
Walitupatia tu. Walitupatia tu.
Nisamehe.
Fyata mdomo wako.
Ndio pastor.
Na huu ndio mfano wa wote wanaoongoza ulimwengu kwa njia za giza. Tutapambana nanyi na hata wale waliofisi ndani ya ngozi ya kondoo. Watakatifu watapambana nao, na utakatifu ndio utakaoweza kuteua mitume. Watakatifu ndio watakaoweza kuteua mitume, na watakatifu watawatakasa mitume wote na kondoo wote na wote walio ndani ya ulimwengu. Na ni wakati wa kujileta mbele za Bwana kwa kunyenyekea na kutaka kubadilika.
It is time for each and everyone to say, it is time for each and everyone in their mind, in their heart, to accept. Do you want to be blessed with the anointed ones? Do you want to be cursed with the anointed ones? Do you want your name to be anointed, your family to be anointed with the anointed ones? Do you want to prosper in your life? Do you want to prosper in your business? Do you want to elevate your life? It is time to accept our God, our God from heaven, and the anointed ones shall visit you. Through our God from heaven, we shall save the souls that have been led astray. We shall save each and every person who shall come at our doors knocking for us to take their names. For this is a blessed moment. This is the preparation for Jesus Christ, for he will come and we shall anoint first before he comes. Who is ready? Who is ready to begin? Who is ready for the names? Who is ready to save their family? Who is ready to save themselves? For the wrongdoers, they shall see, and we shall live for them to see on what our God from heaven shall do to them. The anointed ones are the only solution for the evil that is going to the world, for the evil that is going on in the nation. This is just but an example. This is the beginning and the end. And everyone who is not anointed by the anointed ones shall fail in whatever they are doing. And there will be no more crying to our people. There will be no more crying if you accept our Lord and if you accept to be anointed. And who is ready? That is the question. Who is ready? Our Lord from heaven asks, who is ready?
Na kwa kuwa baraka zinashuka kwa wote wanaokubali, na laana inashuka kwa wote waendao kinyume. Na kama watakatifu tunawatakasa wote, mitume wote, malaika wote, wanakondoo wote, kupitia Mungu Baba, kupitia nuru iliyoletwa na watakatifu, tunawatakasa wote, na hakuna atakayefika kwa Mungu Baba yetu bila kupitia njia ya nuru, bila kupitia njia ya Mungu Baba, njia tuliyoleta ya watakatifu, na adhabu itawaangukia wote.
And this, as an example, it will befall among our people. What should happen to all the evildoers? It will not be the same as usual. It will not be the same as it was before. What will our people, what will the people of the world want when we find the evildoers of the world? What should happen? What should happen to the evildoers? Our people will decide. Our people will decide, because we've been given direction from heaven. What should happen?
Nafasi inawashukia wote, na kwa kuwa nafasi ni ya wote, basi na walio wafuasi wa Mungu Baba wataamua kile kitachowafanyikia hawa, kwa kuwa wao ndio wa kwanza kukosewa. Wafanyiwe nini? Wafanyiwe nini?
Wakati wa adhabu kwa yule anayefuata njia za giza kama huyu Pasta Maenzi, mwana wa yule mwovu. Wote watakuwa mfano na mazuri mazuri yatawafuata wote watakaokubali njia ya watakatifu. Ni yupi aliye tayari? Ni yupi aliye tayari ili aweze kuleta majina yake na aweze kupokea baraka hizi? Na wote wajulishe majina yao, wajulishe majina yao, wajulishe majina yao ili waweze kupokea baraka.
I see.
No.
Are you the lost sheep? Are you the lost sheep that was with the pastor? Are you the lost sheep?
Yes, we are.
Yes, I am.
Have you seen the light?
We have seen the light.
We have seen the light.
We have seen the light.
There will be no more fake on you. You will only choose fake when you see our Lord from heaven will open your eyes and you shall repent. And if you want the way of the Lord, we shall anoint. We shall anoint only if you repent and accept the way of our God. Then we shall come as the anointed, and we shall anoint.
Na nafasi ni kwa kila mtu, na huu ni mfano kwa wote kama huyu na watakatifu. Tutakuja kwa wote waovu na tutawaadhibu, na tutakuja kwa wote wanaoleta majina yao na tutawabariki. Shalom.
Amina.
Shalom.
Shalom.
Shalom.